Lakini nimepita huko, nimeona changamoto. Mradi wa TASAF tunaambiwa kwamba wanasaidiwa kaya masikini, lakini matokeo yake kila tulikopita kaya masikini ndio wamegeuka madreda na manamba wa kuchimba barabara na kung'oa visiki. Wanachopewa kwa mwezi ni kidogo, lakini unamwambia wewe na umasikini wako, ili nikusaidie, kachimbe barabara, kang'oe kisiki ndiyo nikupe. Na bahati mbaya hawa watu wa TASAF sio wa umri wangu, wengi ni umri umekwenda. Akitoka kung'oa kisiki na kuchimba barabara, mgongo na kiuno vinauma, akienda zahanati anakutana na paracetamol. Tuungeni mkono ACT Wazalendo. Tumejipanga kuhakikisha huduma za afya zinakuwa bure kwa watu wote, lakini tunasema haki itendeke kwa watu wote. Changamoto ni nyingi, lakini mageuzi ni sasa. Tunahitaji mageuzi ya kweli. Tunapokwenda kwenye uchaguzi ujao, solution ni moja tu, tuwaweke CCM pembeni kuanzia serikali za mitaa, vijiji, vitongoji, itakapofika udiwani na ubunge, hali kadhalika tuweke ACT Wazalendo. Kuna vijiji bado hospitali zetu hazina madaktari wa kutosha, hazina manesi wa kutosha. Kina mama wanakwenda kujifungua ni kama wanakwenda kujigemla, wanabeba mabeseni, wanabeba doti za kanga, lete mpira, lete nyuzi. Tuungeni mkono ACT Wazalendo. Tunataka huduma za afya ziwe bure kwa Watanzania wote. Tumeona kule juzi kuna mama amepoteza maisha kwa sababu ya kukosa bima ya afya ambayo ingeweza kumtibu. Sasa hilo ni moja ambalo tumeliona likasemewa, lakini yako mengi katika vijiji ambavyo tumepita bado huduma za afya ni mbovu. Lakini vijana wenzangu, tunalalamika ajira, maisha yamekuwa magumu sana. Leo vijana hapa, hata tukiambiwa kila kijana 100,000 kwenye mfuko hatuna, kwa sababu maisha yamekuwa magumu, ajira hatuna. Na iko mikopo 10% kutoka halmashauri kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya walemavu, lakini walengwa wa Buyungu hamuipati, wanagawana wao kwa wao halmashauri, watu wa CCM. Tuungeni mkono chama cha ACT Wazalendo.